Kusema kweli bwana Makame.
Hii Yanga naiona fainali. Yeah, tunatoboa fainali kwa sababu kwanza sisi tuna focus na makundi rafiki yangu, hatu focus na fainali kwa sababu fainali tunajua njia zake. Kwa sasa hivi tunachokifanya ni kwamba tunaangalia ni namna gani tunaweza tukavunja rekodi yetu ambayo sio nzuri kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa sababu hivi vitu sio vya kuchekana. Azam jana kadondokea pua. Sio vitu vya kuchekana ujue. Simba amewahi kudondokea pua na timu mbovu. Kwa hiyo na sisi wenyewe tunakuwa na hofu kidogo kama timu. Lakini tunakwenda kupambana na El Merreikh ambao tunaamini kabisa kwa ile timu na kwa timu yetu hii ni timu bora zinakwenda kukutana. Wale El Merreikh timu bora na Yanga sisi timu bora zaidi. Kwa hiyo El Merreikh wanakwenda kukutana na timu ambayo imetoka fainali msimu uliopita. Kwa hiyo wanajua waanzie wapi, na sisi tunajua kabisa tunakwenda kucheza na timu ambayo kaka zao walituumiza. Kwa hiyo tunakwenda kukutana na timu ambayo tumewahi kuumia tukiwa Sudani. Sasa tunakwenda kuwaonyesha na tunaenda kulipa kisasi. Kisasi ni haki na kisasi kitalipwa. Mimi na uhakika lazima Yanga tunakwenda kulipa kisasi kwa El Merreikh. Kaka zao ndio walitusumbua, tunakwenda kupiga wadogo mtu, ni wale wale hao.
Msimu uliopita wenzenu wene wale wale nani liu hao hawajawahi kukosa kushiriki klabu bingwa.
Nani?
Hao nani liu? Hao nani liu?
Na wenyewe nadhani hata hawajawahi kufika hata fainali kwa miaka hivi karibuni. Sisi tumefika fainali. Kwa hiyo na tulikuwa mbali kweli katika renki za CAF na tumesogea kwa msimu mmoja. Kwa hiyo kwa usajili tuliofanya na wachezaji tulionao na timu tulionao, sidhani kama wanaweza kupishana na mpira wetu. Sisi tuko vizuri. Mimi naamini kabisa moja kwa moja Yanga tunakwenda makundi na ndio itakuwa furaha yetu kweli kweli. Tukiingia makundi tutaweka na sherehe. Sisi tunasumbuliwa kuingia makundi. Sisi hatusumbuliwi kwenda fainali. Yaani fainali kama tunazimatana kuasha. Sisi shida yetu makundi. Tukifika makundi fainali hiyo hapo. Yaani sisi shida yetu ni fainali. Makundi. Tukishafika makundi, mimi naamini fainali hii hapa lazima tufike. Lazima tufike kwa sababu fainali yenyewe inatutamani kwa sababu inajua burudani zetu tukiingia fainali. CAF wenyewe wanatamani tuingie fainali. Sasa hivi kuna mchezaji anatufuatilia wa zamani wa Manchester City, Toure. Toure anatufuatilia sisi kwa sababu alisema siku ile kwamba hii timu imeonewa. Kama imeonewa natamani kuiona tena fainali. Kwa hiyo Yanga ikicheza haifurahishi mashabiki sisi tu. Tuna mashabiki mpaka wakina Yaya Toure wanatushabikia. Kwa hiyo mimi naamini kwa Yanga hii lazima tumfurahishe Yaya Toure. Na tutamwalika siku ya fainali aje kuangalia. Nafikiri uonevu utakuwa hamna tena, tushazoea.
Makame, sasa hivi nasikia kila mtu afunge. Leo nimeshuhudia kuliona goli la Pacome limeingia nyavuni bwana. Vipi wana Yanga?
Ndo maana halisi ya kuziba pengo la Fiston, kwa sababu kila mchezaji Yanga anafunga na tunataka Yanga hii na hizi goli zilizoingia leo ili klabu bingwa kwenye ligi, ingekuwa ni ligi kuu zingekuwa 7 8, kwa sababu ni klabu bingwa barani Afrika. Umeona tumecheza na mabingwa wenzetu pale, mpira ulikuwa mgumu, tumeshinda goli 5 kwa sababu ya klabu bingwa. Lakini kama ingekuwa ligi leo zilikuwa ni 8. Sidhani kama si kila siku tutakuwa tunashinda ushindi mchache hivi kwa magoli matano matano. Tunataka tuone mabadiliko kwenye mchezo unaofuata dhidi ya JKT hapa tarehe 29. Ya, huu ushindi kiduchu. Unajua kila siku tano tano hatuliziki si mashabiki. Ile siku ya kwanza tunashinda 5 kweli tulifurahi. Lakini siku ya pili tena 5 tunasamehe kwa sababu ni klabu bingwa barani Afrika na tumefuzu. Lakini kama ingekuwa ligi leo pangewaka hapa, haiwezekani kila siku tushinde 5. Ziongezeke, si tunataka hata goli 8 au 9. Na mimi naambia mechi inayofuata hapa Chamazi ni JKT Tanzania. Huyu JKT huyu hataki tumfunge 5.
Goli 8 au 9 ndio kitu ambacho Makame unasema unakitamani.
Hata 6.
Lakini kwa namna hii ambayo unategemea pengine labda forward ya akabe azuia mafanyeje afena aje tena atengeneze nafasi ya kuweka magoli ya idadi kubwa kama hiyo, unahisi na uwezekano kila timu ambayo utaenda kukutana nayo, na kama tukiangazia timu ambazo umeweza kukutana nazo sasa hivi ni timu ambazo zina ukubwa na zimefanya sajili nzuri zaidi na timu ambazo zina vision kubwa katika michuano.
Sijamaanisha kama kila mechi tushinde goli 5. Kuna zingine tunataka zaidi. Yaani kwa mfano kama hapa tumepata 5-5 mara mbili, game inayofuata tunataka zizidi. Sana sana kwenye ligi, kwenye klabu bingwa hata moja fresh, kwa sababu ushindi wa goli moja kwenye Champions League una maana kubwa sana kuliko kwenye michuano ya ligi. Unajua michuano ya ligi inategemea na magoli. Msimu uliopita tulikuwa hatuna falsafa ya magoli, tulikuwa na falsafa ya point. Safari hii sasa tuna falsafa ya kubeba magoli mengi lakini pia na pointi zote tatu. Sasa tunataka tuone mabadiliko kwenye mechi inayofuata dhidi ya JKT. Ndio maana nikasema JKT hatumfungi goli 5. Tuoneshe utofauti kama sisi tunaweza kufunga hata magoli 8 kwenye mchezo mmoja. Kwani ni mara ya kwanza Yanga kushinda 8? Kwa sababu tumewahi kumfunga Coast pale uwanja wa Mkapa na Yanga ile ndo kama hii.
Kwa hiyo JKT
Sasa kwa nini tusishinde 8?
Bwana msemaji wenu anataka jina la uwanja libadilishwe la Azam. Unaunga mkono hiyo kauli?
Wakipendezwa wanaweza kubadilisha kwa sababu sasa hivi wenyewe hawachezi kimataifa. Sisi ndo tunatumia uwanja wao. Umeona tumefuzu kwa kishindo kwenye uwanja wao. Wakiita uwanja wa Yanga watakuwa hata wenyewe watajitangaza sana kimataifa kwa sababu ni uwanja wao, lakini utakuwa unaitwa uwanja wa Yanga. Kwa hiyo
Hafiz Konkoni Makame leo umemtazamaje?
kwangu mimi yule ni striker mzuri sana. Yaani Yanga na paka nawaza hivi tulifeli wapi kuwa na striker hatari kama Konkoni? Kwa sababu unaweza kuona mechi mbili ana score kila game.
Hafiz.
Amecheza dakika 45 tu lakini ameondoka na goli moja zuri kweli kweli. Haya magoli yangekuwa yanahesabika kwenye michuano ya CAF, nafikiri lingekuwa goli bora la leo alilofunga. Ni bonge moja la goli.
Ile goli alilofunga Hafiz.
Lingekuwa goli bora kwa sababu mimi napenda masteka kama hawa. Siku zote tulikuwa tunapiga kelele Yanga tupate steka kama huyu Hafiz Konkoni. Unajua unaweza ukakaa ukasikitika kwamba Yanga kweli miaka hiyo walishindwa kumuona steka kama Hafiz Konkoni. Bonge moja la steka. Kwangu mimi nimekubali uwezo wake. Yaani hivi hivi na usimchezeshe dakika 90 kwa sababu kuna sehemu unataka tumchezeshe dakika 90. Sasa hivi hivi vya 40, 10, 20.
Sehemu gani?
Najua mimi.
Inatosha kusema ni urithi wa Mayele.
Ulisi wa Mayele magoli. Yaani sisi huyu mwalimu hataki mchezaji mmoja afunge. Ukifunga mbili ulipi mshahara. Leo kuna mchezaji kafunga mbili.
Hamna.
Max bwana kafunga mbili.
Max.
Na yule karuhusiwa na kocha kwa sababu leo ni tulikuwa tunasherehekea ile nani yake, style yake ile.
Makidole.
Makame.
Umechomekea lakini Makame bwana.
Sasa si mpira umeisha sasa hivi narudi home.
Umepingana na kauli ya msemaji.
Nilikuwa nimechomekea dakika 90 hata yeye mwenyewe sasa hivi atakuwa kachomolea. Ya akiwa poa.
Wapo baadhi ya watu ambao wana